Nguvu ya ulinzi. Kwa nini ulinzi? Neno ulinzi kila mmoja analijua, lakini kwa nini ulinzi? Muulize mwenzako, kwa nini ulinzi? Muulize tena, kwa nini ulinzi? Kwa nini unataka ulinzi? Ayubu 2:2, kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 2. Fungua.
Ayubu 2 mstari wa 2. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Nani akamuuliza huyo?
Bwana.
Yaani Mungu.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Rudia tena sentensi, nimependa sana.
Ayubu 2 mstari wa 2. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Muulize mwenzako, unajua kwa nini unataka ulinzi? Nisaidie basi kumuuliza, usinyamaze basi. Alafu sinaangalia wakati nakwambia muangalie. Usikwambie unaangalie mimi, muangalie uje. Unajua kwa nini unataka ulinzi? Haleluya.
Amen.
Naomba nikwambie kwa nini unataka ulinzi. Kwa nini ulinzi? Kwa nini?
Ulinzi.
Ayubu, kitabu cha Ayubu, Bwana anakutana na shetani live and direct. Uso kwa uso. Ayubu yuko pale, Mungu yuko pale. Alafu kibaya sasa ni hekaluni eti. Ni wapi hapo?
Hekaluni.
Sio huko mtaani. Sio wapi?
Mtaani.
Hekaluni, sehemu kama hii hapa. Mungu anakutana na shetani kanisani. Anamuuliza, wewe unatafuta nini hapa? Na basi niko natembea tembea, nipo nazunguka zunguka. Sasa unazunguka kufanyaje? Muulize mwenzako, kwa unajua kwa nini ulinzi? Na mama muelewe kitu kimoja. Vita vyetu sisi ni juu ya ufalme wa nini? Wa giza. Na kwa nini ufalme wa giza? Ufalme wa giza kwa sababu zifuatazo. Sababu moja ya kubwa ya kwanza, kwa nini tunapigana na shetani? Shetani ndiye chanzo ya kila ubaya uliopo duniani. Ni chanzo ya kila ubaya. Kwa lugha rahisi, kila ubaya ni kazi yake. Kwa lugha rahisi, kila ubaya ni kazi ya shetani. Kwa hiyo shetani anapotenda ubaya wowote mahali popote, usijiulize kwa nini ubaya unatokea, ni kazi yake. Ni sawa na mtu anayetoa pesa M-Pesa. Huwezi ukamuuliza kwa nini umeshika simu ya M-Pesa unatoa pesa. Anatoa pesa kwa sababu ndo kazi yake anayoifanya kwenye M-Pesa. Wakati mwingine pia usipende kuangalia ndugu yako vibaya. Kila ubaya chanzo chake nani? Shetani. Kwa nini ubaya wote ni, kwa nini chanzo cha kila ubaya ni shetani? Kwa sababu ni nini? Ni kazi yake. Ni ofisi yake. Akitenda ubaya ameitendea haki ofisi yake. Shetani, hebu fikiri jambo moja. Yupo hekaluni mahali ambapo Mungu yupo. Yupo mahali ambapo kuna nguvu za Mungu. Yuko anamwendea, yuko anamwendea nani? Anamwendea nani?
Ayubu.
Kwa nini amwendea Ayubu? Ayubu cha kwanza alikuwa ni mbarikiwa. Baraka ya kwanza Ayubu aliyokuwa nayo ni uchaji wa Mungu kwenye moyo wake. Biblia inasema haikuonekana kosa lolote machoni pa nani? Pa Ayubu. Alikuwa mcha Mungu, alikuwa mkamilifu. Ukimwondoa Yesu, mtu aliyesifiwa kwenye Biblia kuwa mkamilifu, yani mtakatifu, ni Ayubu. Na utakatifu wake wote na uchamungu wake wote na utoa wote sadaka leo nao. Lakini Biblia inasema ya kwamba shetani alikuwa akitembea tembea kumtafuta sehemu alipo. Lakini kwa nini shetani muda wote hakumpata Ayubu?
Ukiendelea kusoma mbele, wakati Mungu anajisifia juu ya Ayubu, Shetani akamwambia Mungu, huyu mtu anakupenda kwa sababu umembariki. Hebu ondoa, angalia, sikiliza hapo shetani alivyo mjinga. Hebu ondoa huo wigo wa moto uliomzunguka. Kwa lugha rahisi, pamoja na kwamba shetani alikuwa akitembea tembea kumtafuta Ayubu, hakuweza kumshambulia Ayubu hata siku moja, kwa sababu Ayubu alikuwa na wigo wa moto uliomzunguka.
Amen.
Muulize mwenzako, una nini kilichokuzunguka wewe? Ibada yenyewe ya kubipu. Muulize mwenzako, una nini kilichokuzunguka? Ayubu alikuwa mcha Mungu. Ukisikia mcha Mungu, maana yake, kumbuka Wayahudi wanasali mara ngapi kwa siku? Mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Wewe ibada yako yenyewe ya Jumapili mpaka ufosiwe na matatizo. Alafu unaambiwa usichokijua sasa, jamaa alikuwa bilionea wa miaka hiyo, alikuwa bilionea. Na ubilionea wake wote, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Unaposikia mtu anaitwa mcha Mungu, maana yake sio mtu wa kusukumwa na matatizo kanisani. Ni mtu anayejua wajibu wa kumwabudu Mungu wake. Haupigi makofi kwa sababu si ndio wale. Lakini roho itakufa leo hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini pamoja na ucha Mungu wake, shetani alikuwa akimwendea. Akifanyaje? Akimwendea. Naomba nikwambie jambo moja. Ukijiona ukiwa mzima, shetani yuko na planning milioni kuliko unavyofikiria Shimoni. Anatafuta ni lini Shimoni nimweke chini alale pale kitandani. Ukiwa unafanya biashara, Lazaro, shetani yuko anawaza usiku na mchana, ni kitu gani nifanye usiku na mchana Lazaro afunge biashara. Wewe unapanga 2026, mwaka huu nitafanya 1 2 3. Yenyewe mipango kabla mipango ulio nayo, yenyewe hicho kidogo ulicho nacho kinahitajika kuondolewa. Alafu sasa nikwambie kitu kimoja. Shetani hayuko mbali, yuko karibu na pua yako. Nimesemaje?
Shetani hayuko mbali, yuko karibu na pua yangu.
Sasa shetani yeye ni roho. Kumbuka shetani ni roho. Ila shetani anajigeuza kuwa adui kwa kupitia mwili wa mwanadamu. Hakunaga mwanadamu mbaya, ila ndani yake shetani akishaingia anakuwa nani? Mtumishi wa shetani. Akishakuwa mtumishi wa shetani, anaweza akawa mtumishi katika level ya kuwa mchawi, mganga, mshirikina, mtu tu anayekuchukia pasipokuwa na sababu. Na huyu shetani nimekwambia yuko karibu na nini?
Na pua yangu.
Toa sauti yako. Nimekwambia karibu na nini?
Na pua yangu.
Pua kwa nini? Mimi nasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Hayuko karibu na pua yako huyo?
Yupo.
Wakati unapanga anasikia, anaona. Kwa nini ulinzi? Hebu fikiri muda wote, hebu fikiria muda wote, njoo kimbia. Hebu fikiria na mwingine mmoja aje, kimbia mmoja mwingine. Hebu fikiri, ni mfano huu lakini ni mfano. Nimesemaje?
Ni mfano.
Nimesemaje?
Ni mfano.
Huyu ndo shetani. Ni mfano. Alafu huyu ndo nani? Ayubu. Ayubu kila mahali anapoenda shetani mfuate nyuma. Simama. Piga kona. Simama. Nenda. Kila mahali unapoenda yuko hapo nyuma yako. Afu umekaa tu hivyo. Wewe unasema, unajua kuna kitu ambacho watu wengi wanachokikosea. Watu wengi hatuoni umuhimu wa kuomba maombi ya ulinzi. Watu wengi tunavunja na kuharibu na kuomba Baba tubariki, lakini watu wengi tunasahau ya kwamba nguvu ya ulinzi ni kitu cha kwanza kuliko maombi mengine yote.
Nini nguvu ya ulinzi ni kitu cha kwanza kuliko vingine vyote. Tunayepambana naye usiku na mchana yuko na sisi namna hii, namna hii, namna hii. Mnamuona nyuma yake shetani? Mnamuona nyuma yake? Unapiga kona, yupo na wewe, yupo na wewe. Keti hapo. Ndio maisha halisi tunao nayo watu wa Mungu. Nimesemaje?
Ndio maisha halisi tulionayo.
Wewe ukiwa unatembea, yuko anakutafuta. Anakutafuta kwa njia gani? Yuko na wewe nyuma, bumper to bumper, yuko na wewe pale. Anakutafuta akurushie magonjwa. Uko na wewe, anakutafuta akurushie madeni. Yuko na wewe, anakutafutia namna gani ya kukuangusha kwenye ndoa yako. Yuko na wewe namna gani ya kukuangusha uvunjike hata ulale tu. Alafu wewe kwa sababu Mungu amekupa uzima, asubuhi umenyanyuka kitandani, unanyanyuka tu namna hiyo, unakimbia, unaswaki, hebu fanya kama unaswaki, fanya unapaka mafuta yako, unakimbia kazini kwako. Pasipo kujua, kimbia, kimbia. Umeelewa vizuri sana?
Ndio.
Shetani yuko na wewe hapa na hapo. Kaketi. Na ndio maana tunahitaji kila mmoja nguvu ya ulinzi. Sio ulinzi, na pia angalia maombi, maombi yanafanya kazi kulingana na jinsi ulivyoomba. Ulinzi kwa ajili ya nini? Ulinzi kwa ajili ya mwaka wote 2026. Nabii anasemaje kwenye kitabu cha waraka wa kwanza Petro, fungua waraka wa kwanza Petro 1:5.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa nini? Kwa njia ya nini? Sikiliza, nisikilize sasa hapo. Ili neno watu wengi mnalitamkaga. Nasi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sawa. Ila swali linakuja, kiwango gani cha imani ulichonacho cha kulinda? Mfano, tukitia mioyoni mwetu nia ya kwamba leo tunataka Mungu atulinde 2026 yote, maana yake kile kiwango cha imani tutakachotumia na maombi ya Mungu kutulinda 2026, kitendo cha kusema Mungu atulinde 2026 kwa imani tukaomba, maana yake ile imani itatubeba katika ulinzi wa 2026.
Amen.
Sio tu kusema Mungu naomba unipe ulinzi. Ulinzi upi? Mungu naomba chakula. Chakula viko, vyakula viko nini? Unataka pilau, kuku. Mungu naomba nguvu ya ulinzi. Ulinzi upi? Sio kitu kirahisi watu wa Yesu. Hii ni Januari kwenda mpaka Disemba. Disemba sio pale. Kwa watu wazima tunaoelewa maisha, I tell you sure, mwezi mmoja una vitu vingi sana. Ni mwezi mmoja tu. Hesabu miezi ngapi? 12. Ndani yake unatembea. Alafu ndo tunaishi maisha ambayo hatujui kesho kutakuwaje. Unalala unaamka kesho unajua mambo yatakuwa vizuri kwa imani, lakini huna uhakika ya kwamba yatakuwaje. Kitu cha kwanza unachohitaji kuliko kingine chochote kwenye huu mwaka ni nguvu ya ulinzi.
Amen.
Sema nguvu ya ulinzi.
Nguvu ya ulinzi.
Kwani nakwambia nguvu ya ulinzi? Sikiliza. Sikiliza. Unaweza kuwa na nguvu ya kumiliki na kutawala. Sawa, unatawala biashara. Hiyo biashara ina ulinzi. Unaweza kuwa unataka Mungu akupe mume au mke mwaka huu 2026, ni sawa, utapata hiyo ndoa. Hiyo ndoa ina ulinzi. Unataka mwaka 2026 ufaulu katika mitihani yako, ni sawa, hiyo elimu yako ina nguvu ya ulinzi. Unaweza ukafaulu mwezi wa tatu katika midterm ya katika ile nini? Ile mitihani ya kufunga shule wiki mbili. Lakini hapo katikati ukaishia njiani, ukakatika au ukaacha shule. Nguvu ya ulinzi inakupeleka mpaka mahali ambapo Bwana amekusudia.
Amen.
Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi. Njooni tena wawili hapa. Kimbieni haraka. Kwa lugha rahisi, nguvu ya ulinzi. Mfano huyu binti hapa ndiye amekuja kwangu, ni mfano, mimi ndo Mungu, ni mfano, mimi ndo Mungu, ni mfano jamani, mimi sio Mungu. Sasa Nabii Frank amesema ni Mungu, jamani, mfano. Nimesemaje hata Yesu? Mfano. Sema naomba Sema naomba ulinzi.
Naomba ulinzi.
Wa kwenda wapi?
Wa kwenye masomo.
Dada wa kwenda sema kazini kwangu.
Kazini kwangu.
Haya. Nakupa nguvu ya ulinzi. Haya, nenda naye. Hapo ni wapi? Ameomba nguvu ya ulinzi ya kwenda wapi?
Kazini.
Maana yake akishatoka kazini, hasa amefika kazini hapa. Haya, umeshamaliza kazini. Kumbuka aliomba nguvu ya ulinzi kwenda wapi?
Kazini.
Sasa haya, rudi nyumbani. Unamzuia. Sikiliza. Simama hapo, simama hapo, njoo. Njoo, njoo ni wote pamoja. Haya, wewe simama hapa. Haya, wewe nenda. Aliomba nguvu ya ulinzi ya kwenda wapi? Ile nguvu ilimpeleka wapi? Ile nguvu ilimpeleka wapi?
Kazini.
Sasa hivi ameenda wapi?
Nyumbani.
Wangapi anaanza kunielewa? Sio tu ulinzi. Tunahitaji nguvu ya ulinzi katika kila eneo la maisha yetu. Mwambie mwenzako unahitaji nguvu ya ulinzi katika kila eneo la maisha yako. Sana katika mwaka wote 2000 na ngapi? Sana katika mwaka wote 2000 na ngapi?
2026.
Tunahitaji nini?
Nguvu ya ulinzi.
Sema nguvu ya ulinzi.
Nguvu ya ulinzi.
Unaanza Januari. Umemwomba Mungu ulinzi. Okay, ulinzi kwa upi? Tunahitaji ulinzi kwa ajili ya mwaka wote. Tunapoomba kwa imani leo, Mungu tupe nguvu ya ulinzi kwa ajili ya mwaka wote 2000 na ngapi?
26.
Kwa ajili ya mwaka wote 2000 na ngapi?
Na 26.
Maana yake ile nguvu ya ulinzi itatembea na sisi Januari, Februari, Machi, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, 10, 11, 12 pale. Ndio maana ikifika kila mwaka lazima tuje tuombe kwa namna nyingine ya tofauti. Hiyo amina yako ndogo hiyo.
Amen.
Sema nguvu ya ulinzi.
Nguvu ya ulinzi.
Ndio kama shetani anatembea nawe kila unatoka nyumbani ni mzima. Umecheka na watoto wako. Baba nini? Kwa nini kwa nini? Baba goodbye. Goodbye Kiingereza ile wale Kiingereza. Goodbye daddy, goodbye daddy. Have a good work. Uwe na kazi njema. Yes, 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 yes. Unaaga na mke wako na nini? Unatoka ni mzima kabisa. Umepanda pikipiki, umepanda gari hapo. Puu, unaenda kazini. Ghafla mke wako anapata simu. Mume wako njoo hospitalini amezidiwa. Njoo hospitalini amezidiwa. Mume wangu ametoka akiwa anacheka na sisi. Amezidiwa na nini? Unafika wamekuficha. Unafika unaambiwa mume wako amekufa. Tunahitaji nguvu ya ulinzi.
Amen.
Ghafla unaotesha mazao yako yamefika sehemu unasema mwaka huu si ndo natoboa, mwaka huu unafanyaje?
Natoboa.
Mbona mazao yanaenda yanafika sehemu ghafla. Ghafla wadudu wanashambulia, ghafla kuna kitu kinaingia. Tunahitaji nguvu ya ulinzi katika kila eneo, sio tu 2026. Bwana anaweza akatulinda kwa mwaka wote, lakini tunahitaji nguvu ya ulinzi yenye kusimama kila eneo, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye uhai, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye huduma, kila mahali.
Amen.
Tunahitaji kumwambia Bwana ule wigo wa moto ambao ulimzunguka nani?
Ayubu.
Ayubu, utuzunguke na sisi. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikufunulie kidogo. Nguvu ya ulinzi inaenda ikiimarika ndani ya mtu kulingana pia na uchaji wa kimungu unaokuwa nao. Ukitaka kupata nguvu ya ulinzi ya kudumu ambayo sio tu ya kuomba na kunyamaza, nguvu ya ulinzi ambayo inakuwa muda wote kwako, unahitajika kuwa na kitu kinaitwa nini? Uchaji wa Mungu ndani yako. Kwa nini uchaji wa kimungu ndani mwako? Kwa nini uchaji wa kimungu ndani mwako? Biblia inasema kitabu cha Efeso 3 pale, atukuzwe Mungu Baba aweze kufanyaje? Kufanya mambo yote ya ajabu kuliko yote tufanyaje? Tuyaombayo au tufanyaje? Tuyaombayo au tuwazayo. Sikiliza ninachotaka kuambia nini? Sikiliza. Sikiliza. Kadri jinsi unavyozidi kuwa mcha Mungu, sawa sana kitabu cha waraka wa kwanza Petro 1:5 pale. Nini? Nini? Nani sisi tunafanyaje? Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa nini? Kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini jamani?
Ya imani.
Kwa njia ya nini jamani?
Ya imani.
Sasa ucha Mungu unaokuwa nao ndani yako unatengeneza misuli ya kiroho Inayotengeneza, inayosababisha imani yako, sio inayotengeneza, inayosababisha imani yako kuwa imara siku hadi siku. Kadri jinsi unavyozidi kuwa imara kiimani, na ndivyo ile nguvu inavyozidi kuzaliwa, ile nguvu inavyozidi kuzaliwa. Sikiliza, sikiliza, nikupe mfano mmoja mrahisi ambao unaweza ukanielewa. Mfano mmoja mzuri. Rais wa Marekani ni rais mwenye ulinzi mkali sana kuliko marais wote duniani. Kwa nini? Kulingana na nguvu alio nayo. Nguvu alio nayo ndio inaompa nini? Ulinzi mkubwa sana. Ndivyo ilivyo na wewe. Ukitaka nguvu ya ulinzi ambayo haipepesuki, haiyeyuki, haiharibiki, iko pale miaka nenda rudi inazidi kuongezeka, lazima uwe na kitu nini? Ucha Mungu ndani yako. Kwa nini ucha Mungu? Ucha Mungu unaokuwa nao ndani yako unakupa vitu hivi: kwenda kwenye ibada mara kwa mara. Ucha Mungu unaokuwa ndani ya mtu unamfanya mtu kumtafuta Mungu sio tu wakati wa matatizo. Ucha Mungu unaokuwa ndani ya mtu unamfanya mtu kumwamini Mungu siku hadi siku na kulipenda neno lake. Unavyozidi kulipenda neno lake ndivyo ile imani inayosema, ndivyo ile neno la imani linavyosema kitabu cha waraka ngapi? Wa Petro. Kwa njia nini? Ya imani.
Kwa njia ya imani.
Imani ipi ulionayo inaweza kusababisha ulinzi kwako? Muulize mwenzako. Au nimekukoroga hapo? Nimeenda haraka? Nimeenda haraka kidogo. Anasema nasi tunalindwa na nini? Na nguvu za Mungu. Kwa njia nini?
Kwa njia ya imani.
Muulize mwenzako, imani iko yako ikoje? Ndio tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Imani yako ikoje? Inatosha kuachilia nguvu ya ulinzi? Swali linakuja. Ulinzi tunakuwa nao kulingana pia na aina ya maadui tulionao. Muulize mwenzako, maadui wako wako kiasi gani na wana nguvu ipi? Nisaidie kumuuliza, cha kulalalala. Waulize maadui wako wako kiasi gani? Mfano Nabii Frenki. Mimi Nabii Frenki, ulinzi ambao natakiwa nao ni zaidi ya muumini yote hapa. Kwa nini? Maadui nilio nao ni wa kutosha. Hauhitaji hata kutabiri. Haufanyaje? Na sasa ili kiwango changu cha nguvu ya ulinzi kiwe kikubwa, yanipasa kuwa mcha Mungu kama Ayubu. Hata kama sio kama Ayubu, lakini kila mmoja na staili yake, lakini tuwe na bidii, kwa sababu ile bidii yako ya ucha Mungu inatengeneza nguvu ya ulinzi.
Amen.
Mwambie mwenzako anahitaji nguvu ya ulinzi. Simama kidogo, sema anahitaji nguvu ya ulinzi. Sema ee Bwana, nimesikia neno lako kwa sehemu.
Nimesikia neno lako kwa sehemu.
2026.
2026.
Sihitaji kutembea tu kawaida.
Sihitaji kutembea tu kawaida.
Bali nahitaji kutembea katika nguvu ya kwako.
Bali nahitaji kutembea katika nguvu ya kwako.
Nguvu yenye kusababisha ulinzi.
Nguvu yenye kusababisha ulinzi.
Nguvu yenye kusababisha ulinzi.
Nguvu yenye kusababisha ulinzi.
2026.
2026.
Ee Bwana.
Ee Bwana, Nipe neema ya kutembea Katika nguvu ya ulinzi.
nipe neema ya kutembea. katika nguvu ya ulinzi. Hebu endelea kuomba. Kidogo. Hebu fikiria, unamzaa mtoto ni mzima. Unazaa mtoto nini? Kabisa. Hana shida yoyote. Anafika miezi kadhaa au mwaka fulani, ghafla mtoto unaambiwa ni mlemavu. Unamzaa mtoto wako ni wa kiume. Unajua huyu ni mwanaume kabisa na ndio jembe langu la ndani. Wakina mama wanavyojisifiaga sasa watoto wao wa kiume. Huyu ndio jembe langu bana. Unatarajia jembe, unatarajia nini? Jembe inakuwa nini? Hata kisu ina nafuu. Unakuja kuambia mtoto wako ni shoga, ni mke wa mtu. Jembe lako hivyo unakuja kuambia ni mke. Tunahitaji nguvu ya ulinzi watu wa Mungu.
Amen.
Sio tu kuwa na baraka ya kuwa na mtoto wa kiume, mtoto wa kike ukamfurahia. Unahitaji kumwombea huyo mtoto na kumtolea na sadaka, sio tu maombi na sadaka, ili wakati imani yako imepungukiwa, sadaka zako zisimame kukutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana siku ya leo, ndio maana siku ya nini? Ndio maana siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya leo kuna sadaka maalum. Tuna nini?
Sadaka maalum.
Tuna nini?
Sadaka maalum.
yetu maalum.
Hebu fikiria, unaolewa na mwanaume, unajua ni mwanaume na kweli ni mwanaume. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, kinatokea kinachotokea. Ghafla mume wako amekuwa mlevi. Ghafla afanyaje? Ghafla mume wako amekuwa mtu wa wanawake. Unajiuliza nini kimetokea? Mwambie mwenzako unahitaji nguvu ya ulinzi. Unapooa mke, usifurahie tu kuoa, mwombe huyo mke sana. Unapoolewa usifurahie tu kuolewa, mwombe mwanaume sana, kwa sababu yupo adui anayemuinda, yupo adui anayemuinda. Mtoto wako anaingia shuleni, darasa la kwanza anashika namba 1, la pili namba 1, la tatu namba 1, la nne ghafla mtoto amebadilika kutoka namba 1 amekuwa mtoto wa 10 na kitu. Ghafla ameshuka kule chini. Ghafla unakuja kupeleka hata ripoti, unaambia mtoto wako amekuwa wa mwisho. Unajiuliza nini kimetokea? Mwambie wenzako unahitaji nguvu ya ulinzi. Hii niumiza siku moja story moja ya mama mmoja yuko hapa. Roho mtoto ambaye amepambana kwa kipishi kumsomesha. Mtoto ameenda kule chuoni, ameenda kujiunga na makundi ya kishetani. Mtoto amerudi nyumbani, unakumbuka ule ushuhuda ule kijana. Mtoto kijana amerudi nyumbani, yuko mwaka wa 3. Ndo anamalizia. Kijana amebadilika. Ameanza kuwa na imani za ajabu, amefuga kucha, amefuga nywele, anatembea peku, hataki hospitali nini, anataka shule. Alafu mama wa watu si ajabu pale ndo alikuwa akapambana na vikoba. Yuko anapambana na vikoba pale, anavunja hichi, anahamisha madeni huku na kule. Huku akilipia mtoto wake aende wapi?
Shule.
Ghafla mtoto wako ambaye anajua mazingira ya nyumbani kwamba hata kula ni shida, ghafla amebadilika. Mtoto anarudi pale nyumbani. Hapo kibaya zaidi anarudi ameweka na mtoto wa watu mimba. Yule binti amekataliwa kule kwao, nenda kule kwa mume wako. Yuko pale, ana mke na ana nini? Ana mke. Wewe ambaye umeteseka naye unasema sasa huyu mtoto hapa nimebeba beseni hapa la parachichi, nimebeba beseni la nini, la nyanya, la mboga za majani. Huyu mtoto anakuja kunifuta machozi. Mtoto wako anakuja anakaa pale ndani. Alafu huyo huyo ndio naye tena kumtafutia chakula ale. Na amekuja na mke, amekuja na mjukuu. Yenyewe bado hajamaliza kulipa madeni hao watoto huyo kijana. Wazazi, tunahitaji nguvu ya ulinzi kwa watoto. Tunahitaji kuombea watoto ulinzi na kuweka sadaka. Kwa sababu kuna muda tunajisahau, lakini unapotoa sadaka yako, sadaka inasimama kuongea muda wote juu ya mtoto. Sio rahisi, sio rahisi ya maisha ya Yesu. Adui, nimeonyesha mfano wa huyo shetani anavyozunguka zunguka. Ndio kijana wako hapa ameinuka, unasema Mungu nakutukuza sasa. Kijana wangu ana biashara ya kwanza, biashara ya pili, amenunua gari, amejenga nyumba, ameoa. Ghafla kinatokea kinachotokea, hata yeye mwenyewe hajui. Ghafla kila kitu kimekufa. Alafu kwa haraka kinakufa. Alafu shetani huyo huyo, angalia shetani. Alafu nikwambie kitu kimoja, adui anapotembea na wewe yupo makini kuweka mitego. Hakikisha kwamba amekupeleka mahali pa chini. Biashara inaharibika, anapata wazo la kukimbia kwenda kukopa benki ili aokoe biashara. Ameenda kukopa, anachukua milioni 50, milioni 20. Na hiyo milioni 20 ndio tiketi ya biashara kufa zaidi. Alafu nyumba imewekwa rahani, ile nyumba ambayo unasema oh, nyumba ya kijana wangu hii hapa. Oh, nyumba ya kijana wangu. Hiyo nyumba unashangaa siku ya siku imeuzwa, amerudi kupangisha. Yenyewe hiyo kupanga, hata yenyewe kodi ya kupangisha tu hana. Mwambie mwenzako unahitaji nguvu ya ulinzi.
Unahitaji nguvu ya ulinzi.
Uwe tajiri, uwe maskini.
Uwe maskini.
Hakuna mtu, na naomba niwaambie kitu kimoja, hakuna mtu anayewindwa, hakuna mtu shetani anamfuatilia kama mtu mwenye kitu. Kama ni mtumishi, kama ni mfanyabiashara mkubwa, kwa lugha rahisi, watu wote wenye nyota kubwa, wenye hatima kubwa, ni watu shetani anawinda usiku na nini na mchana, anatafuta ni saa ipi, ni wapi apate aingie amlambe. Lakini unapokuwa na nguvu ya ulinzi, Biblia inasema shetani akamwambia Mungu, ni kwa sababu umemzunguka Ayubu na wigo la moto. Angalia, Ayubu yupo hekaluni anaomba, hajui shetani yupo. Lakini kwa sababu ana nguvu ya ulinzi, shetani anashindwa kuingia kwa Ayubu kwa sababu ya wigo wa moto uliomzunguka.
Amen.
Wigo wa moto sio wigo wa moto, maana yake kwa lugha rahisi ana nini? Ana ulinzi. Umemlea mtoto wako wa kike kwa shida na kwa tabu, unasema sasa huyu binti atakuja kunipa heshima. Ghafla mtoto ameenda, na yamkini pia naye amejiheshimu katika Mungu. Ghafla tu amekutana na mwanaume wa ajabu ajabu. Sasa inawezekana hata mwanaume pia hata kawaida tu, mara moja tu amekutana kimwili na mimba hiyo. Na mimba hiyo hapo. Unaambiwa mtoto wako ni mjamzito. Unahisi kufa, haufi. Unahisi kupotea, haupotei. Unahisi uko kwenye ndoto, uko wazi. Mwambie mwenzako kila kizuri ulicho nacho,
Kila kizuri ulicho nacho
kinahitaji nguvu ya ulinzi.
Kinahitaji nguvu ya ulinzi.
Kwa sababu yupo anayewinda.
Kwa sababu yupo anayewinda Usiku na mchana.
usiku na mchana. Atafute ili ameze.
Atafute ili ameze.
Shetani ni kama nini? Simba ngurumae. Huku akizunguka zunguka akitafuta ni yupi wa kumeza. Simama juu, sema katika jina la Yesu, mimi na kila nilicho nacho hakitamezwa 2026.
Nilicho nacho Hakitamezwa.
Hakitamezwa, hakitamezwa. Sema hakitamezwa.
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 Endelea kusema hakitamezwa.
Hakitamezwa.
Biashara yangu haitamezwa.
Maisha yangu haitamezwa.
Biashara yangu haitamezwa.
Biashara yangu haitamezwa.
Watoto wangu hawatamezwa.
Watoto wangu hawatamezwa.
Watoto wangu hawatamezwa.
Watoto wangu hawatamezwa.
Endelea kusema, endelea kusema. Mke wako hatamezwa. Hautamezwa, hamtamezwa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninatamka nguvu ya ulinzi.
Ninatamka nguvu ya ulinzi kwenye biashara zangu, kazini kwangu, kwenye ndoa yangu, kwenye wokovu wangu, kwa watoto wangu, kila mahali.
kwenye biashara zangu, kazini kwangu, kwenye ndoa yangu, kwenye wokovu wangu, kwa watoto wangu, kila mahali, 2026.
2026.
Ule wigo wa moto, uliomzunguka Ayubu, umenizunguka na mimi, Sema umenizunguka,
ule wigo wa moto uliomzunguka Ayubu, umenizunguka na mimi. Umenizunguka.
Fanya hivi. Sema umenizunguka kwa jina la Yesu.
Umenizunguka kwa jina la Yesu.
Fanya hivi, umenizunguka kwa jina la Yesu.
Umenizunguka kwa
Sema wigo wa moto umenizunguka.
Wigo wa moto umenizunguka.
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 Sema umenizunguka.
Umenizunguka.
Sema tena.
Umenizunguka.
Sema tena.
Umenizunguka.
Sema wigo wa moto umenizunguka.
Wigo wa moto umenizunguka.
2026.
2026.
Watakaponitafuta kwa njia yoyote,
Watakaponitafuta kwa njia yoyote, Hawatanipata.
hawatanipata. Hawatanipata.
Hawatanipata.
Hawatanipata.
Hawatanipata.
Hawatanipata.
Hawatanipata.
Sema hawatanipata.
Hawatanipata.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.